Tanzania, kwa jina naitwa ndugu Haji Abu Juma, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Pwani. Kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii ya kuwashukuru na kuwapongeza kwa mshikamano ambao tumeendelea kuonyesha kwa ndugu yetu Rais wetu ndugu John Joseph Magufuli kwa jitihada zake ya kulitetea taifa katika kila nyanja, kwa kila hali, ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Ndugu wa Tanzania, leo nimeona nitoe ufafanuzi juu ya kauli na madai ya Tanzania kutengwa na jumuiya za kimataifa. Kama mnavyofahamu, kauli hii ilitolewa na aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje ndugu Bernard Membe wakati akihojiwa na kituo cha habari cha television cha DW akisema kwamba awamu ya tano imeshusha diplomasia ya nje. Imeshuka vipi? Wakati sisi bado tunaendelea katika kipindi hichi cha sasa hivi tunaendelea kufungua balozi mbalimbali. Katika kipindi hiki cha miaka mitano cha Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli ni balozi zaidi ya 8 tumezifungua. Balozi zaidi ya 8 tumezifungua. Aidha fahamu, katika kipindi hichi ambacho sasa hivi tunaelekea cha miaka mitano tumefungua balozi na nchi ya Israel. Watu wanafahamu umuhimu wa nchi ya Israel. Lakini vile vile kwa mahusiano hayo, kwa diplomasia hiyo, leo imewezesha ndugu zetu ambao wao kwa imani yao Israel ni maeneo takatifu ya kufanya ibada, lakini vile vile ni maeneo ya kihistoria ya ulimwengu. Sasa katika kipindi chake chote alichokuwepo yeye zaidi ya miaka 10, hakuwahi hata kufikiria kufungua ubalozi na Israel. Leo sisi tumepata ubalozi na Israel. Tunafahamu umuhimu wa Israel, tunafahamu ukubwa wa Israel, tunafahamu katika sekta ya ulinzi, tunafahamu nyanja za kilimo, uwezo wa kilimo katika taifa la Israel. Tunafahamu uwezo wa teknolojia katika taifa la Israel. Kitu gani kilimshinda yeye kuto kufungua ubalozi, kuto kuhamasisha hata kumshauri kiongozi wa wakati huo kwamba ipo haja ya kufungua ubalozi na Israel? Hii utaona ni unafiki, utaona ni uzaniki. Lakini kipindi cha Mheshimiwa Rais na tumerudisha mahusiano ya kibalozi na taifa la Israel. Kama wenzetu wa upande mwingine au baadhi ya wananchi wetu ambao pia walipata fursa katika maeneo ambayo wao wanayaona ya kiibada kwao, miji ya Maka, miji ya Madina, kwa maana nchi ya Saudia. Kwa hiyo utaona kwamba sasa kumetokea fursa ya kipekee sana, lakini yeye kipindi hicho alishindwa kuyaona haya. Lakini vile vile tumefanya diplomasia ya lugha. Leo lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi SADC. Yote hii ni jitihada ya kidiplomasia. Kama mngekopo hamna diplomasia nzuri, hiyo lugha ya Kiswahili wapi ingekubalika kama ni lugha rasmi? Nani ingekubali katika mataifa mengine? Lakini diplomasia ya kiuchumi, leo tumefungua jumuiya ya wafanyabiashara wa Ujerumani, wamefungua ofisi zao maalum katika kuratibu uwekezaji wa biashara Tanzania. Alikuwa anataka diplomasia gani tuifanye? Ikumbukwe kuwa diplomasia ambayo alikuwa anaifanya Mheshimiwa Membe ni diplomasia ya kuuza nchi yetu, ni diplomasia ya kuto kudhibiti mali asili, rasilimali za nchi yetu. Sasa sisi leo tumeingia kwenye diplomasia ya kudhibiti mali asili zetu, ya kudhibiti uchumi wetu. Yeye anasema hiyo sio diplomasia nzuri. Diplomasia ambayo sisi amesema imeshuka ni pale kujenga Stiegler's ambayo wakubwa walisema tusijenge. Diplomasia ambayo yeye anaitaka sisi tusijenge SGR ambayo wakubwa wengine walitunyima fedha kwa ajili ya tusijenge. Anataka diplomasia gani? Diplomasia ya Mheshimiwa Rais Magufuli ni diplomasia ya kulinda rasilimali za nchi, lakini ni diplomasia ya kuonyesha nchi hii ni nchi huru, nchi yenye maamuzi yake kama nchi na bila kuingiliwa na nchi nyingine. Ni mtu ambaye anajiona yeye ndiyo mwanadiplomasia mkubwa sana humu nchini. Lakini tukumbuke kipindi yeye waziri wa mambo ya nchi za nje, ndiyo nchi yetu ilikuwa shamba la bibi, ndiyo nchi yetu wawekezaji wa hovyo walikuwa wameingia katika nchi yetu, yeye akiwa ni sehemu ya uhamasishaji wa wawekezaji matapeli, wezi na wabadhirifu wa mali zetu na rasilimali zetu. Kwa hiyo utaona kwamba diplomasia anayodai yeye ni sisi kudhibiti. Diplomasia anayodai yeye anaona kwamba yeye ni sawa sisi kufanya review tena wa mikataba ya madini, mikataba ya rasilimali ya nchi yetu.
Membe alidhani kwamba lazima yeye angekuwa rais, lazima, na hii ndio inamsumbua. Ameshapanga baraza la mawaziri, ameshapanga, alikuwa amepanga mabalozi, nani atakuwa balozi sehemu fulani, nani, alikuwa na full squad ya serikali yake. Na hii inathibitisha, na ndio maana unakuta kwa sababu rais wetu alikuwa ni chaguo la Mungu, amekwenda pale hana plani ya kwamba nani atakuwa waziri, na ndio maana ilipelekea zaidi ya miezi miwili ya kutengeneza kuunda baraza la mawaziri. Hii inaonyesha kwamba alikwenda kama yeye, alikwenda kwa kumwamini Mungu, sio wale waliokwenda pale kwa kuamini kwamba kupata nafasi kwa mgombea wa urais wa chama chetu. Sasa hii ndio inamsumbua, hii ndio inamfanyisha anakuwa anaweseka kila siku. Kwa nini? Ni jambo ambalo alijiwekea 100% angekuwa kiongozi, angekuwa mteuliwa wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya kugombea urais wa nchi yetu. Lakini tunafahamu mpango ambao wanao yeye kwenda kutaka kwenda ACT Wazalendo, wa kusimama yeye kwa mgombea wa ACT Wazalendo, na mpango wao kwamba waungane na Chadema. Wakisha kuungana na Chadema waungane mkono katika swala la wabunge, Chadema wapate nafasi za wabunge wote Tanzania bara, lakini ACT Wazalendo wasimamishe kupata nafasi ya urais wa Zanzibar. Kwa hiyo huo ndio mpango wao, huku wawachie Chadema kwa maeneo ya wabunge na kadhalika, kwa sababu rais hawezi kupata, lakini yeye ndio atakuwa mgombea urais kwa kuweza kuwawezesha Chadema kupata nafasi za wabunge kama walivyofanya mwanzo. Lakini kwa Zanzibar, Chadema wawasapoti ACT Wazalendo kwa ajili ya mgombea wa urais wa serikali ya Zanzibar. Tunafahamu mipango hiyo, tunamwambia kwamba hilo ni swala vile vile bado ni ndoto na halitapata kutokea katika nchi yetu. Tunafahamu makasuku na makuhani wa mashirika ya wanyonyaji ni wakina nani. Sasa hivi Watanzania hawatadanganyika na upuuzi wa kuchezea rasilimali zetu, ya kuwapa viongozi ambao wako tayari kuuza nchi yetu kwa kisingizio cha kupandisha diplomasia za nje. Na hapa ndio tutaona umakini wa Chama cha Mapinduzi katika uteuzi. Hivi jamani, angalieni, tungemchagua Bwana Membe akawa ndio mgombea wetu, nchi yetu ingekuwa iko katika mara gani? Katika sakata hili la corona wangechukua hatua gani? Mnaona wanavyoshabikia ku lockdown watu, mnaona wanavyoshabikia Tanzania kukosa misaada, mnaona wanavyotengeneza image ya Tanzania kutokukubalika na mashirika mengine na dunia nyingine. Kwa hiyo hapa mnaona kabisa kwamba Tanzania CCM ilifanya maamuzi sahihi kumteua ndugu John Joseph Magufuli kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na matokeo yake, output yake, dunia inaona, Watanzania wanaona, wana Afrika wanaona. Chama cha Mapinduzi ndio chama cha ukombozi wa nchi yetu chenye asili na uchungu wa watu wake na ardhi yake. Kwa hiyo tuwaombe tu kwamba muachane na makuadi wa mashirika ya kimataifa, muachane na makasuku wa manchi wa mabepari, muachane na makuadi wa mabeberu. Walikuwa wanatulisha keki ya taifa chooni. Hiyo ndio ilikuwepo kipindi cha Bwana Membe akiwa kama waziri wa mambo ya nchi za nje. Sasa tunakula keki yetu wali shairi, na kila mtu anashiriki kula keki ya taifa. Baada ya kusema hayo, Mungu ibariki CCM, Mungu ibariki Tanzania.
Wakati nikianza kuzungumza kuhusu haya masuala ya wizi wa nchi, wapo wengine waliona ninazungumza tu kutoka hewani. Ninafua kuchukie uonekane wewe sio mwanasiasa mzuri, unpopular, kwa sababu sikuja kutafuta mchumba, nimekuja kufanya kazi za Watanzania. Ili nikishaondoka waje wale wa kutafuta wachumba. Lakini kwa kipindi changu mimi nataka iwe kazi, ili kurahisisha uzalendo wa Kitanzania na kulinda rasilimali za Watanzania ili nchi iendelee kuwa nzuri.